Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 20,000 wafungasha virago Nigeria na kukimbilia nchi jirani ya Niger wakikimbia machafuko. Baraza la Afya Duniani leo limekunja jamvi kwa azimio maalum la kuhusu masuala ya dawa, chanjo na bidhaa nyingine. Na mashinani utasikia maoni ya walinda amani kutoka Tanzania walioko MONUSCO. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia kwenye televisheni wa shirika sehemu mbalimbali duniani. Kutoka hapa NewYork, mimi ni Flora Nducha nikikusalimu leo Mei 28 mwaka 2019. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina na tuanze na masuala ya wakimbizi. Ongezeko la machafuko na mashambulizi ya hivi karibuni katika baadhi ya sehemu huko kaskazini magharibi mwa Nigeria yamewalazimisha watu 20,000 kufungasha virago na kukimbilia nchi jirani ya Niger kusaka usalama. Tupate maelezo kamili kutoka kwake Grace Kaneiya.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, kuendelea kuzorota kwa usalama ndani ya Nigeria ni jambo linalotia hofu kubwa na linashirikiana na mamlaka ya Niger ili kutoa huduma ya msingi na kuorodhesha wakimbizi wapya walioanza kumiminika tangu mwezi Aprili mwaka huu. UNHCR inasema hadi kufikia sasa wakimbizi 18,000 wameshaorodheshwa katika mchakato wa awali. Akifafanua kuhusu machafuko hayo mapya, msemaji wa UNHCR mjini Geneva, Babar Baloch, amesema machafuko haya mapya hayana uhusiano na Boko Haram na kwamba
People are fleeing due to multiple reasons, as far as we understand, including clashes between farmers and herders of different
Tunavyofahamu, watu wamearifiwa kukimbia kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo mapigano baina ya wakulima na wafugaji na makundi ya makabila mbalimbali. Tahadhari pamoja na watu kutekwa kutokana na kudai kikombozi.
groups, vigilantism, as well as kidnappings for ransom.
Ameongeza kuwa wakimbizi waliotoka Nigeria na kuwasili katika jimbo la Maradi nchini Niger wanasimulia kushuhudia machafuko makubwa na ukatili na mashambulizi dhidi ya raia, ikiwemo mashambulizi ya mapanga, kutekwa na ukatili wa kingono, na asilimia kubwa ya wakimbizi hao ni wanawake na watoto. Jimbo la Diffa, UNHCR inasema hivi sasa linahifadhi watu 250,000 wakiwemo wakimbizi kutoka Nigeria na wakimbizi wa ndani wa Niger. Na kwa nchi nzima ya Niger kuna wakimbizi zaidi ya 380,000 na waomba hifadhi wengi kutoka Mali na Nigeria, japo pia imetoa hifadhi kwa watu 2782 waliosafirishwa toka Libya wakisubiri suluhu ya muda mrefu. Niger inaendelea kuwa mfano katika kanda kwa kutoa hifadhi ya usalama kwa wakimbizi wanaotoroka vita, machafuko na ukatili mwingine katika nchi za jirani. Na imekuwa ikiacha mipaka yake wazi kwa ajili ya wakimbizi licha ya machafuko yanayoendelea katika nchi jirani za Nigeria, Mali na Burkina Faso.
Na sasa tumulike masuala ya afya. Mkutano wa Baraza Kuu la Shirika la Afya Duniani WHO umefikia ukingoni hii leo kwa kupitisha azimio maalum kuhusu kuboresha masuala ya uwazi, masoko ya dawa, chanjo na bidhaa nyingine za afya katika jitihada za uwezekano wa kuhakikisha kwamba unarahisisha upatikanaji wa bidhaa hizo. Assumpta Massoi amefuatilia na hii hapa taarifa yake.
Washiriki wa mkutano huo ulioanza Geneva, Uswisi tarehe 20 mwezi huu wa Mei wamepitisha azimio hilo ambalo linazitaka nchi wanachama kubadilishana taarifa kuhusu bei kamili ya dawa inayolipwa na serikali na wanunuzi wengine wa bidhaa za afya. Hali kadhalika linaliomba shirika la afya duniani WHO kuunga mkono jitihada za kuwepo uwazi na kufuatilia athari za uwazi katika uwezo wa kununua na kupatikana kwa bidhaa za afya, ikiwemo pia athari za bei tofauti. Kwa mujibu wa azimio hilo, lengo ni kusaidia nchi wanachama kuchukua uamuzi bora na sahihi wakati zinanunua bidhaa za afya, kuafikia bei nafuu na hali kadhalika kufanikisha huduma za afya kwa watu wao. WHO inasema uhakika wa kupatikana dawa ni nguzo ya kuboresha huduma za afya na pia utabainisha mwelekeo wa shirika hilo katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Nchi wanachama zilionyesha nia yao kwa mpango wa WHO wa kuhakikisha uwepo wa dawa, chanjo na bidhaa zingine za afya.
Na punde tunaelekea mashinani ambapo hii leo utawasikia maoni kutoka kwa walinda amani wa Tanzania wanaohudumu kwenye mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, mpango wa MONUSCO, na ni kuhusu siku ya walinda amani itakayoadhimishwa hapo kesho.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, na kumbuka pia kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na televisheni wa shirika kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kumbuka unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Utaweza kupata taarifa mbalimbali, utasikiliza makala na utajifunza Kiswahili. Mimi ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Na sasa tuelekee huko Afrika ya Magharibi. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, madaraja yaliyojengwa na ufadhili wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini humo MINUSCA yamesaidia kuimarisha doria zinazofanywa na walinda amani wakiwemo wale wanaotoka nchini Tanzania, na hivyo kusaidia kuimarisha usalama, lakini kurejesha pia matumaini kwa wakazi wa maeneo ya Gambula na Nuofu. John Kibego anatupasha zaidi.
Katika barabara ya kutoka mji wa Gambula ulioko jimbo la Mumbere Kedei nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ikiwa ni ya kuelekea mji wa Nufu, walinda amani kutoka Tanzania wanaohudumu kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka amani nchini humo MINUSCA wakivuka daraja, huku wakazi wa eneo hilo wakitazama doria hii. Doria hizi ni muhimu kwa kuzingatia kuwa wakazi wa eneo hili wameshuhudia mashambulizi kutoka kikundi kilichojihami cha Siriri ambacho kimetia moto nyumba za wanakijiji. Meja Christopher Abucho wa kikosi cha Tanzania MINUSCA amesema tangu wahamishe doria zao kutoka Gambula hadi Bila Poli, hali ya usalama ni tulivu, lakini haitabiriki na ukosefu wa madaraja thabiti umekuwa ukisababisha barabara hiyo isipitike. Hata hivyo, amesema
This area is covered by thick forest, and there is a lot of bridges of which they are made of timber.
Eneo hili lina misitu minene kuanzia Gambula hadi Bilapoko na madaraja mengi yamejengwa kwa mbao.
And our troops here are working with using APCs, heavyweight woodwork.
Hata hivyo, sasa tunatumia vifaa thabiti vya ujenzi. Kwa hiyo tunahitaji madaraja yaliyojengwa kwa saruji ili tuweze kufanya doria zetu kwa urahisi zaidi kutoka Gambula hadi Bilapoko na kutoka Bilapoko hadi Nufu.
That why we need the concrete bridges, cement, so that we can move towards Nufu.
hata mamlaka za mji wa Gambula zimetambua umuhimu wa madaraja hayo katika kuimarisha usalama na doria, huku Samuel Sambo ambaye ni mkulima naye akifunguka akisema.
Avant le retapage des ponts, on avait beaucoup de difficultés.
Kabla ya ujenzi wa hili daraja hatukuweza kabisa kulala kwenye nyumba zetu, lakini MINUSCA wamejenga hili daraja na sasa tuna faraja zaidi.
C'est que trop souvent, on dormait dans la brousse. On ne saurait pas dormir dans les maisons. Bon, à présent, maintenant, quand la MINUSCA sont venus retaper le pont, nous sommes quand même à l'aise.
Tunalala na tuna chakula.
On dort dans la maison.
Na kama nilivyokuahidi, sasa tunaelekea mashinani na fursa ni yao hii leo kupata maoni kutoka kwa walinda amani walioko huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwenye mpango wa MONUSCO. Hawa ni walinda amani kutoka Tanzania, wanatoa maoni kuhusu siku yao.
Naitwa Private Habiba Asmani Sonyo wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, niko nchini DRC kwa ajili ya jukumu la ulinzi wa amani. Nikiwa kama askari mwanamke, napenda kuwashauri wanawake wenzangu kwamba wa nchini DRC wasikate tamaa, sana wanawake tupo na tunaweza, kwa hiyo tuendelee kushirikiana.
Kwa jina naitwa Luteni Richard Wandiba, ni afisa wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania. Nipo nchini DRC kwa ajili ya kutekeleza jukumu la ulinzi wa amani. Napenda kutoa ujumbe kwa Umoja wa Mataifa, wajitahidi sana kusuluhisha migogoro nchini DRC na dunia kwa ujumla kwa njia ya amani na pasipo kutumia nguvu.
Shukrani sana walinda amani kutoka Tanzania kwa maoni hayo, na kumbuka basi siku ya walinda amani duniani itaadhimishwa kesho Mei 29. Na hivyo ndivyo nahitimisha habari za UN hii leo kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na televisheni mbalimbali wa shirika. Na kusi pia tembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali na utajifunza Kiswahili na kusikiliza makala. Mimi ni Flora Nducha. Habari za UN zitakujia tena hapo kesho kutoka hapa NewYork. Kwa heri kutoka NewYork.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.